Haleluya.
Amina.
Jamani, tupo tayari kuokoka. Tumeamua kusimama katika wokovu huu, tunaamua tu kuokoka, afu mchungaji akishaondoka na nyie mnaacha kanisa.
Tuko tayari.
Mpo tayari kusimama? Amina. Wote tuko tayari kusimama. Amina. Amina. Jamani, kama kuna mwingine ambaye bado anajishauri shauri, chukua maamuzi uje. Kama hujaokoka. Yaani kama kuna mwingine tu anajishauri shauri, chukua maamuzi uweze kufika hapo, uweze kuokoka. Haleluya.
Amina.
Mpokee Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Yeye ndo kiongozi na ngao ya maisha yako. Hapo unaitwa Maria, umesema? Regina. Wewe unaitwa nani? Halda. Aida. Tupige magoti basi. Nyosha mikono juu. Mtumishi, njoo simame nyuma hao. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Unataja jina lako. Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Unataja jina lako, kama ni Regina, kama ni Walda, unataja. Mimi ni mtoto wako,
Mimi mtoto wako.
ninakuja mikononi mwako.
Nimekuja naomba
Naomba unisamehe pale nilipokukosea, kwa mawazo, kwa fikra.
unisamehe kwa Afrika.
Karibu ndani mwangu, uongoze maisha yangu, uongoze ujana wangu, uongoze hatua zangu.
Karibu ndani mwangu, uongoze maisha yangu, uongoze ujana wangu, uongoze hatua zangu.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Ninamkataa shetani na mateso yake yote.
Namkataa shetani na mateso yake yote.
Ninakupokea Yesu ukawe mwokozi na kiongozi wa maisha yangu.
Nakupokea Yesu kama Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu.
Kila kilichokuwa kimeibiwa, kila kilichokuwa kimeibiwa ninakirudisha, ninaenda kukimiliki katika jina la Yesu.
Kilichokuwa kimeibiwa nikirudisha katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tukaombe. Baba, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya nguvu yako. Ninanena kwa ajili ya Walda, kuanzia leo Walda hautateseka tena. Ninakuleta mikononi, ninamleta mikononi mwako Bwana, ukamsimamie. Nguvu za giza na roho zilizokuwa zinamtesa, ninaponya na kumfungua kabisa, hatateseka tena kwa jina la Yesu Nazareti hai. Ninaamuru nguvu yako ya kimungu Bwana ikatembee, Roho wako Mtakatifu na mamlaka ya kimungu Bwana yakasimame, ni katika jina la Yesu Nazareti hai. Ninaiachilia neema yako na nguvu yako ya kimungu Bwana ikazidi kutenda kazi katika jina la Yesu. Ninamiminisha moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa Baba, ukasimame wewe, ukaongoze maisha yake, hatua zote za wokovu ukazisimamie wewe. Ninamtenga mbali na kila mikataba na maagano yote yaliyokuwa yameunganishwa katika ulimwengu wa roho. Ninanena ukombozi ndani ya maisha yake. Naomba nikiamini hayo katika jina la Yesu, amen. Ninamleta mtoto wako Regina Bwana, ninaenda kuachilia nguvu na uzima ndani mwake. Ninafungua na kumpatanisha na ndugu zake, ninampatanisha na mzazi wake. Kila tabia iliyokuwa imeingia ndani mwake, roho ya ulevi, roho yoyote ya mafatilizi, roho yoyote ya kutenda dhambi, pepo iliyokuwa linamtenga na wewe, ninalipiga na kulilipua kwa jina la Yesu. Chomoka kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninatenda kwa uwezo wako na mamlaka hali ya juu. Ninafungua kila palipokuwa pamefungwa, minyororo zote zikafunguke na kamba zote zikakatike katika ulimwengu wa roho. Ninanena hayo katika jina la Yesu. Naomba nikiamini hayo mtumishi wako katika jina la Yesu, amen. Basi tusimame. Haleluya,
Amina.
haleluya. Kesho mtapata nafasi ya kukaa. Haleluya. Ninyi pamoja na wale ambao nimewaombea. Haleluya. Nahitaji niongee na mtu mmoja mmoja ili nipate, ninapokuja kumwombea, ili nipate kuelewa kwa kina. Haleluya. Kwamba shida ni nini, chanzo ni nini, sababu hamjakaa na mimi. Haleluya.
Amina.
Unapomwelezea mtumishi ni hatua ya kwanza kufunguliwa. Haleluya.
Amen.
Yaani unapoongea tufunguka, utakapopata nafasi ya kukaa na mimi basi funguka. Haleluya.
Amina.
Funguka. Nadhani saa ngapi? Eti mchungaji saa ngapi? Kesho nikae na tarudi kule saa ngapi? Hatutakaa. Saa 3 au saa 4? Saa 4 kamili. Jamani watendakazi mtawai hapa saa 4 kamili. Haleluya. Mimi nikija kesho nakuja mazima moja kwa moja. Haleluya. Saa 4 kamili tuwahi ambao nimeombea ili Nitakapokuja kuombea tena jioni, nijue huyu anateseka na nini. Haleluya. Huyu anasumbuliwa na nini, ili ninapopiga adui nilenge palipo na shida, nijue chanzo ni nini. Haleluya. Sasa hivi hapa nimekuombea tu, sikujua chanzo ni nini. Haleluya. Nitakapokaa huyu nitajua anateswa, kumbe hapa nimsaidie hapa. Huyu anateswa hapa, kumbe nimsaidie hapa. Huyu anateswa hapa, nimsaidie hapa. Haleluya. Amina. Tujitahidi saa 4 kamili wote ambao nimeombea. Wote. Haleluya. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo saa 4 kamili hapa watendakazi watakuwa wapo hapa. Na mie tawai nije moja kwa moja, nikija naunganisha na ibada ya jioni. Haleluya. Amina. Basi turudi tukakae. Basi baba, karibu.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Umchapia Bwana tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Tumebarikiwa na Yesu, sema amen. Sema amen. Amani ipo.
Amina.
Mliho mtio.
Toleho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tumebarikiwa na Bwana.
Amina.
Tumebarikiwa na neno la Mungu.
Amina.
Tumebarikiwa na semina.
Amina.
Chapa makofi sasa. Cha, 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 cha. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Tosha, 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 tosha. Ilikuwa ni testi tu kidogo. Haleluya. Hatujaingia kwenye chorus. Basi ni wakati ambapo sasa ibada yetu itakuwa imefikia mwisho, lakini inawezekana kukawepo matangazo ama maelekezo kutoka kwako, katibu. Una matangazo? Kama una matangazo utakaribishwa, lakini ni ondoke moja kwa moja na utatuahirisha ibada. Basi nipende kusema kwamba kwa